Maboko. Ya mwaka mpya.
Safi mambo.
Leo umependeza, sijakuzoea.
Leo si unaona nimevaa mi leo TP Mazembe.
Ah, Maboko.
Mi leo TP Mazembe, si unaona nimevaa TP Mazembe.
Kwa hiyo ndio umeamua kutafuta nguo ambayo inakaribiana rangi za TP Mazembe.
TP Mazembe.
Ndio tuvalie rangi hizo kweli?
Si unaona?
Lakini Maboko unatakiwa kuwa mzalendo.
Ah, uzalendo nao, kwani kuvaa nguo ya TP Mazembe ndio nimekuwa TP Mazembe?
Uzalendo wa kuisupport timu ya nyumbani.
Na ndio maana nimekuja niwasapoti.
Yanga ndio timu ya nyumbani.
Si ndio nimekuja niwasapoti Yanga, nimekuja huku kwa ajili ya Yanga.
Wewe umesema TP Mazembe.
TP Mazembe nguo, lakini kwa uzalendo na wasapoti. Alingula. Kwa uzalendo na wasapoti.
Usiniambie kwamba leo unaisapoti, unawasapoti.
Naisapoti Yanga mtani wangu, na leo atafunga 2-0.
Mama Boko sijakuzoea.
Kweli tena.
Sijakuzoea hivi.
Mimi ndo nakwambia leo Yanga atafunga 2-0.
Au mwanao Ally Kamwe amekupa kitu?
Hapana, ndio maana nikasema tu leo mwanangu Ally Kamwe leo nataka awe ndani ya furaha, furaha ya mia, yani gusa achia iwe kwake, gusa achia kweli. Leo atafunga goli 2-0.
Yanga hiyo.
Yeah.
Ah, kweli mzalendo.
Na akifunga tu Ally Kamwe anitafute anipe posho yangu.
Ah, Maboko na hela wewe.
Kwa sababu nishamtabilia, nimemwambia kabisa leo.
Maboko na hela wewe.
Leo mwanangu atafunga 2-0. Kwa hiyo akishafunga 2-0, anitafute mwenyewe anipe posho yangu na mimi nikapate kunywa maji.
Lazima bwana akupoe.
Mimi mzalendo ndio maana naambia atafunga leo 2-0.
Lakini kuna wenzio wanaiombea mabaya.
Ah, mimi simwombei mabaya kwa sababu timu zote wanangu, wachezaji wa Yanga wanangu, wasemaji wanangu. Kwa hiyo mimi naombea heri tu kama hivyo nimesema kwamba leo atafunga 2-0. TP Mazembe leo anafungwa.
Wewe, uzalendo wa hali ya juu.
Mimi mzalendo sana, sinaga roho mbaya.
Hongera.
Ndio maana unaniona nimekuja kushiriki. Na ndio maana namwambia Ally Kamwe leo akae awe na furaha la nzuri, leo anampiga TP Mazembe, anapigwa goli 2-0.
Mama Boko kasema nani mwingine wa kukataa?
Hakuna.
Nani?
Hakuna, ndo mimi nimeongea, mimi mzalendo.
Mwenyewe
Na ndio maana namwambia, na ndio maana namwambia Ally Kamwe mwanangu asiwe na wasiwasi. Leo gusa achia lazima igusike hapo.
Mama huyo. Ah, una baya kabisa.
Sina baya. Ally Kamwe asiwe na wasiwasi, akae low fresh mwanangu, leo 2-0 TP Mazembe analishwa.
Hapa kwa Mkapa.
Ya.
Na umewahi.
Nimewahi kusudi ili nije kuangalia kusikiliza.
Ungevaa vile vibuyu vyako vile ili tuone kweli
Ah, vile siwezi kuvaa huku.
Maalum.
Ah, vile siwezi kuvaa huku.
Vina shughuli yake maalum.
Vile vina kazi yake, vimetoka Bukoba, vimetoka Singida, vimechoka vile.
Vinapumzika.
Vinapumzika, vinangoja Tabora. Ila ndo hapa nimekuja kumsapoti Ally Kamwe mwanangu, asiwe na pressure. Leo Atashinda, atafunga 2-0.
Kidogo.
Ndio maana nakwambia leo Ally Kamwe afurahi tu, atashinda 2-0. TP Mazembe anakufa.
Vipi na kesho, mna kibarua kesho kule?
Kesho ya kwangu mimi sasa, ya kesho siwezi nikayatoa leo, yangu mimi ya kesho, kesho hiyo hiyo.
Unaionaje lakini?
Nitakapokuwepo huko kuangalia mpira ndipo nitakapoongea.
Kila la heri lakini.
Inshallah.
Umependeza.
Asante.
Kwanza tumalizie. Nani kwanza amekuambia leo uvae hivi ama ni wewe mwenyewe tu?
Hii nguo Ally Kamwe mwenyewe anajuaga, si nini shavaga nilivyoendaga kuangalia nini ile dokumenti.
Na ndio nilikuwa nataka nikuulize kwa sababu nakuja leo kwenye kumsupport Ally Kamwe ndio umevaa hii nguo.
Nimevaa tena ajue mama yake mimi nampenda, nimevaa tena leo anione mama yake, nimevaa kama siku hiyo nilivyovaa kwenye ile documentary.
Kwenye documentary.
Na leo tena nimekuja kumsupport, nimevaa tena hii. Ajue mama yake mimi nampenda.
Na nguo hii haina Na nguo hii ina baraka.
Sina ubaya naye mwanangu. Ina baraka, ndio maana nikakwambia leo TP Mazembe leo anakula goli 2. Bila kavu kavu.
Tukutane baadaye.
Tutakutana baadaye.
Asante.